Wamekuwa wakipata changamoto mbalimbali ya mifupa, lakini pia kuna wale wanawake wajawazito ambao wamekuwa wakila udongo kwa lengo la kuimarisha mifupa ya mtoto anayekuwa tumboni. Hasa hiyo, kwenye haya maji kuna madini ya calcium 41%,
Bila shaka maji yenyewe ndiyo haya ninayoyaona. Na wewe pia unayetutazama usisahau haya maji yanaonekana kwa uzuri kabisa.
yako vizuri,
Haya ndiyo maji ya Buyegi. Ni maji mapya kabisa, maji yenye ubora. Chupa yake yenyewe unaiona inashikika kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo usiwe na shaka, na ndio anayojaribu kuielezea hapa meneja pia Buyegi Natural Mineral Water, ambayo ukiyatumia kama ambavyo unaendelea kusikia mjamzito, basi hatutaraji kuona kwamba kuna changamoto unapokwenda kujifungua.
Maji bora kabisa ambayo yanatoka chini. Unajua wale waliozoea kutumia maji ya kisima watakuwa wananielewa vizuri sana.
Na hasa hapo nahitaji mimi hapo, mimi mtu wa kule natumia sana maji ya chini.
Wanatumia sana hayo maji ya.
Naam.
Sasa inategemeana na mwamba ambao umeyapata hayo maji. Kwa hiyo katika maji haya yanatoka katika mwamba ambao kuna madini ya calcium mengi sana, kuna sodium ya kutosha, kuna chloride ya kutosha ambayo ni muhimu sana katika ujenzi wa mwili. Kwa wajawazito ambao wanatumia udongo kwa lengo la kuongeza calcium, basi wanapaswa kutumia haya maji vizuri sana.
Alright.
Lakini kwa wale ambao unakuta gesi inawasumbua tumboni, ni muhimu sana wakatumia ya maji, kama ulivyotanguliza pia kuzungumza kwamba kiungulia pia maji haya ni tiba sana kwa wale ambao wanakiungulia.
Tumboni.
Na tunapata
Kuna kitu kimoja hapa kimezungumzwa pia kuhusu tatizo la mifupa.
ya mifupa ndio hasa
Ni kwa kiasi gani yani yenyewe tu kama yenyewe tu, yani mimi umu mwenye joint, muunganiko wa magoti, viungo vyangu vya mwili, kuna wakati fulani zaidi ya hapo kama hivi viungo vitakuwa vinaonekana vina changamoto, maana huyu mtu hata kama akilala ataamka nyakati fulani amechoka.
ya.
Yes.
Kwa hiyo unajua mifupa yetu imejengwa kwa calcium sambamba na meno pia. Na ndio maana nilikuwa najaribu kueleza kwamba kuna maji yale ya visima ya vijijini. Kuna watu fulani wametumia sana yale maji mpaka yamepelekea kubadilisha rangi ya meno.
Nakuwa kama imekalangwa yale.
Lakini yale meno huwezi ukayang'oa kirahisi kwa sababu yana calcium ya kutosha imara.
Yamekuwa imara.
Kwa nini wanatumia maji ambayo yana calcium zaidi kuliko maji haya mengine ambayo tuna either tunanunua, lakini pia unaweza kutumia pia hata maji ya bomba, lakini si salama sana. Japo unaweza ukayatumia, si salama sana, na pengine katika mwamba yanayotoka hayana viambata vya madini ya kutosha kama tunavyozungumzia maji ya Buyegi.
Madini. Yaani maji ya kawaida tu.
Kwa ndio maana kiwanda hiki kiko Iringa, lakini mmiliki wa kiwanda yuko ni mtu wa Mwanza, kana kwamba amekosa pale Mwanza kupata mwamba ambao una madini ya kutosha ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa umwamba umepatikana Iringa ambao una madini ya kutosha.
Iringa.
Kwa kinachofanyika tu hapa katika ya maji ni kuyachuja tu na kuyapakia basi. Ndio maana hakuna kitu kingine kinachoongezwa wala kinachopunguzwa.
Hakuna kitu kingine.
Kwa tayari wataalamu wameshapima na wamegundua ni maji tiba. Lakini nimezungumzia habari ya mifupa kama nilivyozungumza, lakini pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao unasababishwa na bicarbonate ambayo iko humo, ambayo nimezungumzia habari ya sodium ambayo ni 45% iko humo, ambayo ndio inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula.
Mmeng'enyo wa chakula.
Unaona? Lakini pia kwa wale walevi, hangover, mtu amelewa kupindukia mpaka anashindwa kujitambua, basi ni vizuri akatumia maji ya Buyegi, akili yake inarudi kuwa sawa kabisa, tofauti na
Alivyokuwa.
alivyokuwa amelewa. Kwa akili yake inarudi kawaida, mnaweza mkaelewana sasa baada ya huyu mtu kutumia maji ya Buyegi. Kwa ni maji,
Kwa hiyo haya maji hata mtu mwenye msongo wa mawazo, stress.
yes, msongo wa mawazo unaondolewa na haya maji. Umetulia, kunywa zako maji, unaondoa mawazo. Masuala ya pressure siku hizi yamepitwa na wakati, pressure na nini. Cha kufanya ni kusahau kunywa maji ya Buyegi, huku ukiwa unasahau mambo yanaisha na unakuwa vizuri.
Wow.
Unajua pressure ndio inapelekea sasa vidonda vya tumbo, huu msongo wa mawazo, vidonda vya tumbo. Unaona?
Lakini ukiwa na tabia ya kunywa maji kila wakati, unajua mtu mwenye vidonda vya tumbo anashauriwa pia awe na kitu chochote anachotafuna.
Yes. Kinatengeneza uteute ule, ubichi ubichi ule.
Unatafuna kwa ajili ya kwenda kurekebisha mfumo wa mmeng'enyo tumboni, asiasiriwe na ile asidi ambayo sasa ni nyongo ambayo inashuka kwa ajili ya kutengeneza vidonda. Kwa manake kila anachokitafuna kinaenda kumeng'enywa pale. Ni pipi anatafuna, iwe biskuti, iwe bigiji anakula, au anakunywa maji ya Buyegi kama nilivyozungumza, yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula.
Wa chakula.
Kwa mtu atumie, aweze kupiga namba hizo kupitia 06 0752 0762 93 3360, 07 6293 330 3360. Kwa mambo yatakuwa mazuri kabisa na mfumo wake wa chakula utakuwa umekaa vizuri.
Mm-hmm.
Lakini sambamba na hilo ni hawa ni wadau wetu ya, lakini pia nipate kuwashukuru sana wadau wengine ambao wamekuwa sambamba na sisi na wamekuwa wakituwezesha kwamba tunafanikiwa at least kuendesha redio kwa kiasi kikubwa.
No, no. Mm.
Unajua wale wanaotangaza na sisi ni wadau wetu wakubwa, wanatufanya tuishi na tuendeleze redio yetu kwa ni watu wa thamani sana.
Mm. Ni watu wa thamani.
Kuna watu kama Fahari Motors ambao ni waagizaji wa magari kutoka nje. Kuna magari kutoka Japan, Singapore. Kwao ni watu ambao wamekuwa wakitusapoti sana, na sisi tunawaleta kwa wadau wetu ili waweze kuwasapoti, na wanapowasapoti wadau wetu wanapowasapoti Fahari Motors, maanake wanasababisha pia redio iweze kusonga mbele.
Ndio. Kwa hakika.
Kwa hiyo Fahari Motors wao wanaagiza magari kutoka nje ya nchi, aina yoyote ile, iwe ni gari la matumizi ya kawaida, yani gari la mtu binafsi, iwe ni gari la biashara au kilimo. Magari hayo yote yanaagizwa kutoka nchi ya Japan, Ujerumani, Singapore, USA, UK, Thailand pamoja na Dubai.
No.
Hizi nchi zinatoa magari ambayo ni bora kabisa, na uzuri wa Fahari Motors unalipa taratibu.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo unaweza ukalipa kwa awamu mbili hata tatu ukapata gari yako ikiwa safi kabisa na mambo yakawa mazuri.
Mm.
Na nimeambiwa kwamba wanapunguzwa hasa msimu huu wa sikukuu.
Ofa kipindi hiki. Naam.
Kuna gharama ambazo zimepungua kutoka pale walipokuwa mwanzo na sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi gharama zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wanaweza wakaitumia hii nafasi ya kuhakikisha kwamba wanapata magari kutoka Fahari Motors, na hasa wale ambao mipango yao ilikuwa ni kununua magari hasa kwa mwaka huu mwishoni mwa mwaka.
Mm.
Unajua unapofurahi katika sikukuu na gari yako unafurahi, mambo yanaenda. Watoto wanacheka tayari umenunua gari na umelitoa fahari.
Kuna watu hawana hata gari la kusingizia nyumbani, hata kama na drive tu kidogo, hata kama halitembei.
Kwa hiyo hiyo inawapa furaha watoto, familia. Kwa yule mzazi ambaye alipanga kununua gari, basi niwaambie kwamba wapo wadau wetu ambao ni Fahari Motors ambao wanapatikana kwa namba 0677 197777, 0677 197777. Wanajipatia magari kwa bei rahisi kabisa. Na kwa hapa Mbeya wanapatikana jengo la NBC. Kwa kifika jengo la NBC unajipatia maelezo juu ya namna ya kuagiza gari.
Naam.
Unajua kwaya nyingi sana, makanisa mengi sana, hasa makanisa ya Moravian ni maarufu kwa kununua magari.
Na zimejaa sana barabarani magari zao pia.
Kwa kama wenye redio Baraka wawasapoti wadau wetu ambao ni Fahari Motors ambao wameamua kutusapoti sisi kama Baraka FM, na hawa wa Moravian pia wawasapoti Fahari Motors kuhakikisha kwamba wananunua magari kutoka Fahari Motors ambayo yanatokea kama nilivyozungumza Japan, Ujerumani, Singapore, USA, UK na Dubai, nchi ambazo zinatengeneza magari bora kabisa.
Mm. Motors. Na habari njema zaidi pia Charles Amlike ni kwamba Fahari Motors watakuja na mpango mwingine pia Januari ambao ni mzuri kabisa, the best, kwamba kwa hawa ndugu zetu pia Moravian, kwa kuwa ni watu wa thamani, wao watakuja na mkakati kuonesha kujali na kuthamini. Wanathamini ibada, wanarusha wao kwa gharama zao.
Ya, ni mkakati ambao upo, tunaamini kabisa watawasupport katika hilo.
Lakini kipindi hiki wanasema pia wanaofa, ukinunua gari, ukiagiza gari na Fahari Motors, Fire extinguisher wanakupatia wao, bima wanakata wao, na kulitoa bandarini kule wanafanya hiyo process zote wao. Kwa hiyo Mbeya wapo, Dar es Salaam wapo, pale Dora Tower, Dodoma pale wapo Capital City Mall, pale Mwanza wanapatikana Mafao House.
Yeah.
Kwa hivyo kama ambavyo ameweza kukujuza meneja hapa ni kwamba kadri unavyokuwa unawasapoti hawa watu ndivyo unatufanya na sisi radio kuweza kukufikia bila shida yoyote, kwa sababu na wao wanatushika mkono.
Yeah. Yes. Kabisa. Lakini pia wapo Y9 ambao pia kwa mwaka huu wametusupport sana, niwapongeze na niwashukuru sana Y9 ambao wao walikuja na fursa ya mikopo.
Naam, hakika.
Unaweza kukopa hadi 100,000, hasa kwa yule mtu ambaye ama msikilizaji wetu ambaye kidogo amekwama masuala ya ada, amekwama masuala ya vocha, basi Y9 wako kwa ajili yao, wanakuambia pata mikopo faster na mkopo wa airtime. Unaweza ukanunua luku pia au ukapata cash. Naona ukajipatia vizuri kabisa na ukapata huduma yako kirahisi sana. Cha kufanya tu ni kujiunga na Y9. Unajua siku hizi kuna simu za kijanja, karibia kila kijana, kila mzee pia wana simu hizi.
Wazee hawajabaki nyuma sana pia naona.
Kuna kitu kinaitwa anayo
Bitabita Bugali hapa hajabaki nyuma.
hajaachwa nyuma mzee wetu, bibi yetu yule.
Naam.
Kwa hiyo anayo nafasi kubwa ya kuitumia hii huduma ya Y9 ambayo ukijiunga ukinunua simu kama ile kubwa, basi unaingia, kuna kitu kinaitwa Play Store, na Play Store pale pana software application mbalimbali
Naam. Yaani unaweza ukadownload application yoyote ile.
yoyote ile kwa ajili ya mahitaji yako ama huduma yako ambayo wewe unahitaji katika simu. Hata TV pia unaangalia kupitia nini?
Si.
Simu. Sasa Y9 pia wako katika hiyo system ama mfumo wa Play Store ambao
Yaani kama msimu huu hapa meneja sieleweki kabisa na uwezo wa kukopa chochote kitu kwa ajili ya mwaka mpya.
sana sana. Sasa mimi Y9 na waelewa. Kwa hiyo unaweza ukanunua luku pale ukapata cash, basi ukajipatia kupitia Y9. Kwa hiyo ukiingia kwenye application Play Store, mfumo wa Play Store, ukaingia pale ukaandika kwamba nahitaji ukaandika neno Y9, itakuja pale Y9 application ambayo itakuwezesha wewe kukopa simu. Wewe mwingine anaweza akakosa, hana simu, au anataka akope kwa ajili ya mke wake, apate simu kwa ajili ya mtoto wake. Basi ukiingia Y9 unaweza ukakopa simu na ukaendelea kulipa taratibu taratibu, lakini vile vile ukakopa fedha cash.
Wow.
Simu wa sikukuu mtoto asipokula kidogo ni shida na ni changamoto hasa kwa familia zetu hizi ambazo wakati fulani wali kuona ni mwisho wa mwaka kama hivi, siku za Christmas, lakini na mwaka mpya ambapo watoto wanapata nafasi ya kufurahi. Kwa hiyo ukitumia Y9 vizuri na ukapata nafasi ya kukopa hicho kiasi cha hadi shilingi 100,000, unaweza ukanunua, unakuta mchele uko ndani, mafuta yako ndani, kama ni ada ulikuwa umepungukiwa, basi unaongezea kidogo pale angalau uweze kuwasomesha watoto kwa raha. Na kadri unavyozidi kukopa na unarudisha, basi nafasi unaongezewa kile kiasi kila wakati, unaongezewa unaongezewa na mambo yanakuwa mazuri.
Najijengea uaminifu wa kuongezewa kiwango.
Kwa hiyo niwashukuru sana Y9.
No.
Y9 na Moravian, Mkristo yeyote ambaye anatusikiliza aendelee kuwatumia Y9 ili ahakikishe kwamba anawasapoti wadau wetu na sisi waendelee kutusapoti popote pale walipo. Wakati fulani hata usipokopa, cha msingi uidownload tu uwe nayo kwenye simu. Wao ni furaha yao, ni furaha yao kwamba ipo siku utakuwa umetingwa, basi unaweza ukajipatia nini?
Akiba.
Mkopo au kanunua luku. Wakati fulani ukuta umejisahau kuangalia unit ambazo zinabaki katika nishati ya umeme, badala yake unakuta unakatika ghafla.
Ghafla tu.
Kwa lazima uwe na Y9 ili uweze kujipatia luku, lakini na cash, lakini pia na simu. Mambo yanakuwa mazuri. Hawa wanaga namba.
Kwa hakika. Ni kuingia tu kuweza kudownload pale.
Nimewaelekeza tu watu aingie tu kwenye Play Store pale aweze kudownload hiyo application ya Y9.
Kwa hakika nikushukuru sana meneja, lakini najua sihitaji kuvuta muda wako mwingi sana kwa majukumu mengine, lakini natamani jambo la mwisho kabisa ambalo ungeweza kunijibu.
Ndio.
Mwaka huu tumepokea watu mbalimbali hapa Radio Baraka katika ofisi zetu, na tunasema sisi Baraka ni kama ni kampuni la matangazo Kwa hiyo tuna media zetu, tuna mitandao yetu ya kijamii. Kuna mambo mawili sana watu wanatamani kujua. Kwanza wanatamani wafahamu wanapokaa huko waone, wafahamu Mwandandila ni yupi, mbali ya kumsikia Ezra ni yupi, Hobokela ni yupi, Mpoki Jafet ni yupi, Siferi George Kionjola ni yupi.
Ndiyo. Ya.
Tunaposema Mwenisongole ambaye ni mhasibu na Charles Amlike ni wapi, tuwaone moja kwa moja. Wa TV, je, umejipanga vipi kwenye uboreshaji wa mitandao ya kijamii? Lakini jambo la pili, kuna baadhi ya maeneo watu wanatamani sana tuweze kuwafikia, lakini sasa umeeleza kwa uchache mwanzoni hapo. Kwa mfano kule Sumbawanga mjini watu wamekuwa wakitamani tuweze kufika, Ruvuma kule watu wanatamani tuweze kufika, makao makuu ya nchi Dodoma wanatamani tufike, Singida na Tabora kwa uzuri, lakini pia na hizi wilaya ambazo zipo ndani ya Mbeya ambazo pengine nyakati fulani kuna nyakati mawimbi hayafiki. Umejipanga vipi kwa mwaka 2024 kuhakikisha kwamba na wao tunawafikia huko na wao wanapata ili tumaini na ukombozi kutoka Baraka FM Radio?
Ni kushukuru kwa swali zuri ndugu mtangazaji wenu Mwandandila. Ni kwamba mipango hiyo ipo ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau wetu ambao pengine hawatupati kwa uzuri. Unajua kikubwa ni kujaribu pia kuweza kuangalia namna gani pia wadau wetu wanaweza kutusupport, kwa sababu uanzishaji wa radio ni gharama sana, ama kuanzia uendeshaji mpaka uanzishaji wenyewe ni gharama sana, na mtu ama msikilizaji anayesikiliza anaweza akafikiri ni rahisi sana, hasa Wakristo ambao pengine wananisikiliza kwa wakati huu, naweza kuwaeleza ama na kuwaelimisha na kuwafundisha kwamba tunatamani sana tuwafikie maeneo ambayo hayafikiki. Kikubwa waendelee kutuombea kwa sababu labda nieleze kidogo, unapozungumza habari ya radio, kwanza huwa tunaendesha kwa leseni. Kuna leseni ya wilaya ambayo tunasema ni district license, tuna leseni ya mkoa, alafu tuna leseni ya kitaifa. Kwa leseni ya wilaya manake kutoka pale kwenye mnara naruhusiwa kusikika kilomita 100 kila upande. Kwa ukiona nimevuka ujue tu nimeibia ibia.
Yaani kwamba kutoka distance ya pale Kawetele kwenda Chunya haitakiwi kuweza kuzidi kilomita 100 zilizoko ndani ya wilaya ya Chunya.
Kawetele kilomita 100 ya. Lakini pia kutoka pale pale Kawetele kwenda huku Tunduma kilomita 100, yani pande zote kusini, magharibi, mashariki na kaskazini, kote pande zote hizi nisivuke kilomita 100. Na kuna hiyo leseni ina gharama yake, unaona, ambayo ni zaidi ya milioni 5 kwa mwaka. Tunasema tunaishukuru sana sana
Mamlaka ya mawasiliano Tanzania.
mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kupitia serikali. Ilikuwa ni zaidi ya hapo, kwa hiyo wamepunguza kwa sehemu kubwa, wamepunguza ile gharama, kwa imefikia mpaka kwenye milioni 5. Zaidi kipindi cha nyuma ilikuwa ni zaidi ya milioni 7. Hiyo tunazungumzia ni leseni ya kwanza hii ya wilaya. Na ukija kwenye leseni ya mkoa ambayo unaruhusiwa kushika mikoa 10, hiyo gharama yake ilikuwa ni zaidi ya hapo, ilikuwa inaenda kwenye milioni 50 gharama ya kukamata mikoa 10
Milioni 50 per month au kwa mwaka.
kwa mwaka, ambayo unakuta hiyo ilikuwa ni gharama ambayo ni ya leseni peke yake, maanake hujafunga minara na
Bado hujafunga minara au hujapata namba hiyo kununua pengine,
hujanunua frequency. Sasa katika uendeshaji sasa unakuta hapo lazima pia uwe na mnara, na mnara mmoja haupungii gharama ya shilingi milioni 50 kujenga, otherwise uamue kupanga katika vituo vyote ambavyo au katika mikoa yote ambayo utaamua kushika, utaamua kupeleka masafa, basi lazima uwe na mikoa 10 na kila mkoa uwe na mnara ambao utaweka mashine zako.
ambazo katika hizo mashine ukirudi kwenye ile hesabu ambayo ulikuwa unaieleza mwanzoni kwamba bado pana uhitaji wa umeme, panahitaji jenereta la akiba kwa ajili ya masuala ya umeme unapokuwa umekatika.
Ya manake vyote hivyo ujiandae.
ili kuhakikisha kwamba matangazo yako hayakati. Kwa unakuta milioni 50 ukipiga mara mikoa 10 unajikuta kama ni milioni 500 hivi. Hapo bado hujanunua mashine. Na mashine ya chini sana unakuta inaenda kama milioni ngapi? Milioni 10. Hiyo ya kwa ajili ya kusambaza hii sauti kutoka hapa Baraka FM iende Iringa, Iringa na hiyo wakapate kule Injili, uende Dodoma wakapate Injili. Kwa hiyo kuna gharama kubwa sana katika uendeshaji. Kwa hiyo tunatamani kufika, tutaendelea kuwafikia taratibu taratibu. Hivi sasa hivi tuko na mpango wa kuhakikisha kwamba watu wa Tukuyu pia wanatupata vizuri. Tuko na maongezi
Yaani haijalishi kuna bonde au nini, lakini ili mradi watu wapate vizuri.
ya angalau tukiweka mashine moja kwa upande wa eneo la Tukuyu, Kyela, wakaenda mpaka Malawi ambao pengine ndani ya mkoa wa Mbeya waweze kutusikia vizuri.
Mm, mm, mm,
Unaona, na mikoa mingine ya jirani. Kwa hiyo tuko na mpango huo wa mwakani tukaweka vizuri na watu wa Tukuyu, Kyela na maeneo mengine yote wakatupata vizuri. Kwa hiyo tunatamani sana, shida ni gharama zilizopo ambazo pengine kanisa likitusaidia tunaweza tukafika hatua tukashika mikoa karibia yote.
mm, mm, mm,
Lakini pia changamoto nyingine, haya masafa kwa mfano 107.7 ni kama kiwanja. Unaona? Ukiingia mkoa wa Mbeya unakuta haya masafa sisi ndo wa mwisho, yani tuko mwishoni kule 107.7, hakuna mtu mwingine anaweza kuendelea.
mm,
Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa tu bado tutakosa masafa. Manake ili uweze kuendesha redio pia maeneo mengine lazima uwe na masafa. Kwa hiyo kuna majiji ambayo tayari redio zimejaa na hairuhusiwi kuanzisha redio zingine mpaka mwongozo utoke kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambao huwa wanatoa matangazo ya kwamba ukienda Chunya pengine pana nafasi, ukienda sehemu fulani pana nafasi.
mm.
Sasa wakati fulani tunaweza tukazuiliwa na hivyo vikwazo ambavyo viko nje ya uwezo wetu katika kupeleka injili katika kila mkoa.
No.
Unaona? Ukienda Dodoma unakuta pamejaa, Mbeya pa sasa hivi pamejaa, mtu hawezi kuanzisha redio. Uende Dodoma pamejaa, uende Arusha pamejaa.
Tanga kumejaa kwa na,
Kokote huko redio zimejaa kiasi kwamba mimi ninapohitaji masafa siwezi nikapata kirahisi.
otherwise lazima uinunue radio ambayo imeshinda uendeshaji wake ili upate ile namba.
Lazima upate ile masafa ya redio nyingine ambao pengine wameshindwa uendeshaji kama ambavyo wewe umezungumza, alafu na mimi ndio niweke pale sasa masafa na mtu mwingine aweze kusikia.
Mm.
Labda kwa kuwa serikali inafanya jitihada, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inafanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuanzisha redio.
Mm, mm,
Kuna mfumo wa digitali ambao unakuja, tutakuwa tayari kuukabili at least au angalau tuweze kuwa nchi nzima sasa na maeneo mengine.
mhm,
Lakini kwa upande wa social media, ni mwahidi tu msikilizaji kwamba kuna vitu ambavyo pia tunaendelea kuvipanga kuhakikisha kwamba hatua itakayofuata sasa ni kuanzisha online TV ambayo ni bora, ambayo sasa kwa wewe mtangazaji wataweza kukuona kirahisi.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo kwa mwaka kesho naamini kutakuwa na vitu vingi ambavyo vimeboreshwa, ikiwemo hilo eneo la Tukuyu pengine kuweza kufunga angalau transmitter ambayo itaweza kusambaza masafa maeneo mbalimbali mpaka vijijini ambako walikuwa hawatupati kwa eneo la Tukuyu, wakaendelea kupata injili. Naona ni mpango ambao upo, lakini pia kwenye upande wa social media kama nilivyoeleza kwamba tunao mpango wa kuhakikisha kwamba tunapata vifaa bora. Kuna kamera. Kuna kamera, na nilishukuru sana kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi linafanya jitihada kubwa sana kutusapoti kupitia uongozi uliopo, kamati tendaji, mwenyekiti wetu Mchungaji Robert Pangani, pia na askofu mteule, lakini pia tuna katibu wetu Israeli Mwakilasa, tunaye pia makamu wetu mwenyekiti ndugu yetu ambaye pia anafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
mm,
Kwa tunaamini kupitia makamu wetu Mwahalende na kamati tendaji nzima kwa ujumla tunaweza kufanya vizuri hasa katika masuala ya social media, na wao wamejipanga kutusaidia kupitia idara ya Idara ya Mipango na Maendeleo.
mm, No.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na hiyo mitandao ya kijamii yenye ubora zaidi, na tutaanza kupita makanisani huko pia na kurusha live zile ibada kupitia social media.
No, man.
Maana namaanisha kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube mtu anaona live.
YouTube.
Ndiko dunia inakoelekea. Vijana wengi siku hizi hawaangalii television wapi? Nyumbani. Anaangalia television kwenye simu. Na ndicho ambacho pia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wanasisitiza kwamba tuende sawasawa na digitali inakoelekea, teknolojia inakoelekea. Kwa hiyo teknolojia ya sasa kwa vijana ni kwamba wanataka waangalie taarifa ya habari kupitia simu.
Simu.
Hana muda wa kwenda nyumbani, popote alipo aweze kufikiwa na taarifa. Unaona? Kwa taarifa atazipata wapi? Kupitia simu yake. Na ndio maana tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba mitandao yetu ya kijamii inakuwa na nguvu na inakuwa na picha zilizo bora, ili waweze kumuona Mwandandila hapo, waweze kumuona Ezra Mwilwa, waweze kuniona mimi kama nilivyo, waweze kuwaona watangazaji wengine waliozungumza habari ya PM, yani Program Manager Poki Jafet, kuna Siferi George Kionjora, Kevin Lamoki, msemaji huyu wa kina Nambwilo Ivila, wote hawa wataweza kuwaona live.
Poki Jafet.
Kwa ndicho ambacho tunakipanga kwamba Mungu atusaidie na waendelee kutuombea ili tuweze kufikia hayo malengo. Nafikiri nimejibu kwa sehemu kubwa swali lako la kwanza kuhusiana na usikivu kwa maeneo ambayo pengine wanakosa kutupata, lakini na upande wa social media.
No. Kwa asilimia no. Na. Ni kushukuru sana, nina imani yako mengi na umeendelea kumjuza msikilizaji na msikilizaji, na wewe unao nafasi bado kuendelea kutangaza na sisi kama una biashara yako. Meneja ameongea mambo mengi zaidi, tutapata wakati mwingine. Ni nadra sana pia kuweza kumpata kuongea na kupata muda kama huu, lakini ni kushukuru sana msikilizaji, ni kwako udhamini wa Buyegi Natural Mineral Water ambao hawa tunakupatia huduma ya maji bora kabisa ambayo anasema afya ni mtaji, maji ni uhai. Meneja, nikushukuru sana kuweza kukaribia kwenye kipindi kuzungumza na sisi. Tufikishie salamu pia kwa muhasibu ambaye pia ni mtendaji Baraka FM Radio Mweni Songole, mwambie Baraka FM Radio pia tunawapongeza kwa jitihada, na hivi sasa pia tupongeze kwa sababu tunasikika, tunafuatiliwa kote ulimwenguni kupitia Tadio Radio Mkwaju Baraka FM kwa walioko China wanatupata, walioko Norway kule Marekani, Uturuki huko wanatupata vizuri pia nje ya Tanzania.
Asante sana. Yeah.
Kwa hiyo tushukuru pia kwa jitihada hizo na imani kwamba mwanga unakuja kwa upana 2024 kama ulivyoweza kusema. Tutakie kila la heri mkurugenzi mtendaji, manager director, na Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante.